Siku ya tarehe 19 ya mwezi wa kwanza na mwaka huu wa 2025 ndo ilikuwa ile siku ambayo Dr. Nchimbi aliteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Samia Suluhu Hassan. Rais Samia alimteua katibu mkuu huyo wa Chama cha Mapinduzi CCM Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wake katika uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu. Nchimbi ni mwanasiasa mwandamizi na ameshika nafasi mbalimbali ndani ya CCM na serikali yake kwa miongo mitatu iliyopita. Amewahi kushika nafasi ya waziri wa mambo ya ndani katika serikali ya Rais Jakaya Kikwete na aliteuliwa kuwa balozi na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli na kuiwakilisha Tanzania nchini Brazil na baadaye Misri. Kwa mujibu wa Rais Samia, makamu wa rais wa sasa Philip Mpango alimuomba apumzike na ameridhia, na ndiyo maana amemteua Dr. Nchimbi. Dr. Philip Isdor Mpango avunja ukimya kuachia madaraka. Hivi ndivyo ambavyo Dr. Philip Isdor Mpango alivyovunja ukimya kuachia madaraka. Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango akiwa jijini Arusha siku ya jana amevunja ukimya na kueleza sababu zilizomsukuma kuachia ngazi nafasi ya makamu wa rais, huku akitaja vijana wapate nafasi. Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango amevunja ukimya na kueleza sababu za kuomba kupumzika nafasi hiyo, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi serikalini kwa kipindi cha muda mrefu, na sasa anawaachia vijana wenye uwezo kubeba mzigo wa kumsaidia Rais Samia Suluhu Hassan. Dr. Mpango si wa kwanza kufikia uamuzi kama huo. Mwaka 1990 aliyekuwa rais wa awamu ya 4 wa Zanzibar, Shehe Idris Abdul Wakil, naye aliamua kutowania muhula wa pili Zanzibar baada ya kuongoza kuanzia Oktoba 24 mwaka 1985 hadi Oktoba 25 mwaka 1990. Uamuzi wa Wakil ulitangazwa na mwenyekiti wa CCM Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati akitoa taarifa kwenye mkutano mkuu wa CCM kuhusu kuachia ngazi ya urais Zanzibar. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, ninaomba nikukumbushe tu ya kwamba Dr. Philip Isdor Mpango ataendelea na majukumu yake kama makamu wa rais mpaka uchaguzi utakapofanyika, sawia na Nchimbi ambaye ataendelea na majukumu yake ndani ya chama kwa sasa. Hivyo Dr. Nchimbi atakaa nafasi ya Dr. Philip Isdor Mpango wakati wa uchaguzi mkuu utakaofanyika siku za hivi karibuni ndani ya mwaka huu wa 2025. Sasa tuendelee kuangazia jinsi ambavyo Dr. Philip Isdor Mpango alivyovunja ukimya na kuzungumza kuhusu kuachia kwake madaraka. Wakil pia aliwahi kufananishwa na jumuiya ya vijana ya CCM na Rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela aliyekaa madarakani kwa awamu moja pekee kuanzia mwaka 1994 hadi mwaka 1999. Akizungumza siku ya jana Februari 11 mwaka huu wa 2025 jijini Arusha, Dr. Philip Isdor Mpango amesema amefanya uamuzi huo kwa dhati na kwamba kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 Watanzania wanakaribia milioni 64 na kati ya hao vijana ni asilimia 77, hivyo wapo wengi wanaoweza kubeba mzigo huo. Amesema chaguo lililofanywa na CCM la kumteua Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza ni chaguo sahihi. Dr. Mpango alikuwa akizungumza kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan kwenye kikao kazi cha tano cha mamlaka ya serikali mtandao, yani EGA jijini Arusha. Simbachawene, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, George Simbachawene, mchokozi, labda niseme kidogo. Sensa ya watu na makazi mwaka 2022, wataalamu waliodadavua wanasema asilimia 77 ya Watanzania sasa ni vijana, amesema.
Akilifafanua hilo, Dr. Mpango amesema ametumikia serikali kwa muda wa kutosha na kuwa Julai mwaka huu anatimiza umri wa miaka 68. Chuo kikuu peke yake nilifundisha miaka 14, Benki ya Dunia miaka 5, sasa nikijumlisha miaka niliyokuwa msaidizi wa Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete Ikulu, naibu katibu mkuu hazina, katibu mtendaji wa tume ya mipango miaka 6, TRA, mamlaka ya mapato Tanzania mwezi mmoja, waziri wa fedha miaka 5 na miezi 4, na sasa katika nafasi hii kubwa miaka mingine 4. Jamani, nadhani inatosha, bado nina nguvu. Yako mambo ambayo ninaamini kwamba ninahitaji nafasi kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya taifa, amesema na kuongeza kuwa moja kati ya vitu ambavyo vinanisumbua kwa utumishi huu ambao nimeueleza kwa kifupi, sio Watanzania wengi wamepata bahati ya kutumika katika nafasi hizo nyeti kama mimi. Ninafikiri ninao mchango wa kuwaachia Watanzania wenzangu fikra yangu juu ya maendeleo ya taifa hili, amesema. Dr. Mpango ametumia nafasi hiyo kuwaomba viongozi wengine pale inapowezekana kutumia muda kuandika ili waliachie taifa hilo kumbukumbu nzuri na historia kwa kuchangia historia nzuri ya Tanzania. Kwa hiyo ni uamuzi ambao nimefanya kwa dhati. Watanzania sasa tunakimbilia milioni 64, vijana wako wengi. Nilipokuwa naangalia vijana wa TEHAMA, ni vijana kweli na wanafanya mambo makubwa. Ninaamini kwamba wapo Watanzania ambao ni vijana na wanaweza kubeba mzigo wa kumsaidia rais kikamilifu bila wasiwasi wowote. Na mimi naamini chaguo lililofanywa na chama chetu ni chaguo sahihi. Kwa hiyo ndugu yangu George, umesema mwenyewe ukipanda treni muhimu kujua unapandia kituo gani, muda gani na unateremka muda gani na kituo gani, la sivyo litakupitiliza. Niliamua kwamba nadhani ni vizuri yale mengine ningependa kufanya katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu katika nafasi tofauti, amehitimisha. Awali Simbachawene aliomba kuzungumzia Dr. Mpango hasa kufuatia tangazo la kuomba kupumzika nafasi hiyo katika mkutano mkuu wa CCM Dodoma, kwani walilipokea kwa mshangao. Tukiwa pale tukamsikia rais akisema ulipoona unamweleza haikuwezekana ukaamua kuandika barua ya kwamba unaomba upumzike. Jambo hili sio tu limetushangaza, lakini pia limetupa fundisho kubwa wa Tanzania, amesema na kuongeza, uamuzi wako wa kupumzika na wengine wakasema mgonjwa gani huyu anatembea, si tunamuona hapa. Ni uamuzi wa kizalendo unaoifundisha Tanzania na dunia kwamba uongozi wa kisiasa kama ambavyo imezoeleka na hata humu kwetu, maana hata mimi siko tayari kuuacha ubunge bado kabisa, naona kiti na kalia vizuri, lakini kwako wewe umeridhika na kusema nilivyochangia mchango wangu umetosha, ni kitu cha kipekee. Umetufundisha wanasiasa wa Tanzania na dunia kwamba kama wengine wanavyotamani vitu viwili vinatamanisha kubaki navyo ni pesa na madaraka, amesema. Simbachawene amesema Dr. Mpango amewafundisha kuwa vitu hivyo havimsumbui wala havimletei shida, ndiyo maana ameamua kusema anataka apumzike, hivyo amewaachia tafakuri kujitafakari waliokaa kidogo na wale wanaotafuta madaraka kwa nguvu kudhani wanajifurahisha mioyo yao kwa kukaa kwenye madaraka. Kumbe kwako wewe furaha yako ni kupumzika. Msafiri mzuri ni yule anayejua pa kupandia basi, lakini anajua pia na mahala pa kushukia. Umetufundisha hilo. Nichukue nafasi hii kukupongeza sana, nilikushangaa lakini nikapata cha kujifunza, amesema. Alichosema Rais Samia katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM uliofanyika Dodoma wakati wa kuchagua mgombea mwenza, Rais Samia alisema makamu wa rais alikuwa amekwenda kumuona na kumuomba ampumzishe, hivyo ni lazima wateue mrithi wake. Mpango ana sababu kadhaa, lakini sio za mahusiano ya kazi. Ana miaka 68 na angependa kuishi zaidi, ikiwezekana agonge 90 huko. Aliniambia mama yake aliyemzaa alifika 88 na angependa ampite mama yake kidogo asogee mbele. Sasa akamwambia, hizi pilika mnazoniingiza sitafika huko, naomba nipumzisheni. Nikambishia bishia wiki iliyopita hapa, akanikabidhi barua yangu hii. Kama hunijibu kwa mdomo, barua yangu hii na barua pia sikumjibu, alisema. Tulipokwenda kuzungumza na kamati kuu, nikaieleza hiyo hali na wajumbe wote tukakubaliana tumpumzishe, lakini nataka niwaambie mambo makubwa na mafanikio tuliyoyaona ni kwa sababu ya msaada mkubwa wa mbobezi wa uchumi. Tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana, nimemtuma sana na wala halalamiki. Kwenye kamati kuu tumekubaliana tumshukuru sana sana kwa kazi anayotufanyia na atakayoendelea kutufanyia mwaka mzima unaokuja, lakini bado ana miaka 68, ninaweza kumtumia, alieleza Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano huo uliofanyika Januari 19 mwaka huu wa 2025 na ambao ulimchagua Rais Samia kuwa mgombea urais uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na Balozi Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Hivyo endapo Samia atashinda urais, basi Dr. Nchimbi atakuwa makamu wake wa rais. Hivi ndivyo ambavyo Dr. Philip Isdor Mpango alivyovunja ukimya kuhusu yeye kuachia madaraka. Habari hii ni ya Jumanne Februari 11 mwaka huu wa 2025. Kuhusiana na habari hii, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.